ZamaradiTV channel namba 413. Karibu kwenye nakala halisi ngumu na dhahiri kutoka hapa ZamaradiTV. Tunayo mengi ya kuyazungumza, kuangalia nakala hizi kwa uhalisia wake, kwa ukweli wake na kwa udhahiri wake. Tumekuja hapa visiwani Zanzibar na tunakuja kufanya mazungumzo na viongozi mbalimbali hapa Zanzibar, na leo nimebahatika kupata nafasi wa kuzungumza na kiongozi mkubwa kutoka chama kikuu cha upinzani hapa visiwani Zanzibar. Anajulikana kwa ushawishi alionao ndani ya chama na ushawishi alionao kwa wananchi wake. Ni Ismail Jussa, kama mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo kwa upande wa Zanzibar. Mimi naitwa Malik Mansuri, hii ni Hard Copy ZamaradiTV channel 413. Karibu Mheshimiwa Jussa, karibu sana. Karibu ZamaradiTV.
Asante Mansur.
Karibu sana. Kwanza tunafurahi sana kukupata wakati huu na kwa ukaribisho ambao tumeupata hapa visiwani Zanzibar. Kweli tunaambiwa Zanzibar njema atakaye aje.
Naam.
Na ndivyo iko hivyo. Nafikiri tuanze hapa kwenye hii miaka minne ya madarakani ya Dr. Hussein Mwinyi kama rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ukitathmini miaka hii minne ya serikali ya Dr. Mwinyi kiutendaji, kuna chochote kimebadilika kwa maana ya kuwaathiri wananchi wa Zanzibar?
Mimi naiona miaka minne ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ni miaka minne ya khiana na kuwaendea kinyume wananchi wa Zanzibar. Kwa nini nasema hivyo?
Kwa nini?
Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Rais Hussein Mwinyi alipokuwa anafanya kampeni na hata siku za mwanzo za utawala wake alisema kwamba yeye angekuwa kinara wa kupambana na ufisadi, na alikuwa akituhumu sana watangulizi wake ambao kutoka chama hicho hicho cha Mapinduzi anachotoka yeye kwamba walisababisha ufisadi mkubwa sana, na hata zilikuweko hatua zilijaribu kuchukuliwa kuonesha kwamba yeye anataka kuleta mabadiliko katika swala hilo, lakini miaka minne tunavyozungumza sasa hivi ufisadi umezidi kwa kiwango ambacho hakijapata kuonekana katika Zanzibar. Tunazungumzia Zanzibar ambao uchumi wake ni mdogo sana. Kwa hivyo unapozungumzia upotevu wa mabilioni ya fedha na unaweza kusema takriban ni wizi hasa. Kwa hilo si jambo ambalo linaashiria nia njema kwa upande wa Zanzibar. Karibuni tumeshuhudia kuwasilishwa kwa ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Zanzibar, na ilipopokelewa ya mwanzo ilikuwa ni hatua aliyoitumia Dr. Hussein Mwinyi kusema kwamba mambo yale angeyakomesha, lakini imekuwa sasa ni mlalamikaji kama ambao wamepita. Na mikutano yetu tunayofanya vile vile imeshuhudia tukitangaza mambo mengi ambayo yamefanyika yanayoashiria ufisadi wa mabilioni ya fedha za walipa kodi wa Zanzibar, lakini hakuna hatua yoyote imechukuliwa. Kwa hivyo mimi naliona hilo upande mmoja. Upande mwingine ukiangalia hali za maisha ya watu, Dr. Hussein Mwinyi.
Lakini miradi mbalimbali inaendelea. Kuna uwekezaji mwingi sana, fursa za uwekezaji, ajira pengine zimeongezeka kutokana na fursa za uwekezaji. Ujenzi Zanzibar imechangamka tofauti na miaka ya nyuma. Huu ujenzi umesaidia kuchechemua mambo mengine. Hili ACT hamlioni?
Kwanza ujenzi wenyewe, kama utakuwa umekuwa ukifuatilia mkutano wetu, na bahati mbaya hapa hatuna muda wa kuingia kwa undani, lakini kama umefuatilia ujenzi wenyewe ndio huo kielelezo cha ufisadi, kwa sababu unapochukua fedha za walipa kodi, maana hakuna hisani inayofanyika hapa. Hizi ni fedha za walipa kodi, hata ikiwa ni mikopo, wanaolipa ni walipa kodi wa Zanzibar. Ungependa uone kwamba madamu ni fedha za walipa kodi zinatumika ipasavyo na kila shilingi inayotumika inajulikana imetumika vipi. Lakini leo nitakupa mfano katika ujenzi unaozungumza, pamefanywa matengenezo ya uwanja wa michezo wa Amani. Uwanja ule ambao uwezo wake ni kuchukua watu 12,000, tunaambiwa umeongezewa umefika 15,000. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza zimeshatumika bilioni 105. Lakini uwanja ambao uwezo wake ni 60,000, uwanja wa Benjamin Mkapa, marekebisho yalipofanyika, serikali ya Muungano imetangaza kwamba zingetumika shilingi bilioni 32. Sasa linganisha hiyo hali, uwezo wa uwanja ule kule na huu huku, halafu angalia hicho kiwango chenyewe.
Wakati ulipotangaza mwanzo tu, kwa mfano, alisema kwamba bilioni 60 zingetumika. Sote tukalalamika kwamba bilioni 60 kwa kiwanja kile zinaingia wapi fedha hizo? Taarifa tulizonazo kwa watu ambao wana uzoefu wa ujenzi wasema gharama ambazo zingetumika zisingeweza kuzidi bilioni 15. Sasa zimetoka sio 60 tu, sasa tunaambiwa tayari zimeshatumika bilioni 105 na hali ndio ile. Sasa hizi ni fedha za wananchi maskini walipa kodi. Upande mwingine umezungumzia habari ya ujenzi wa hospitali. Ukienda katika ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, ameonyesha madudu ambayo yamefanyika kutokana na fedha zile ambazo Rais Samia alizipa Zanzibar. Wakandarasi ambao walikuwa wameshaingizwa katika blacklist kwamba hawafai, na serikali yenyewe ya Dr. Hussein Mwinyi wamepewa kazi. Gharama za ujenzi zimezidi yale ambayo makisio yalikuwemo katika zabuni. Na wengi wanajiuliza kwa nini taratibu za sheria ya manunuzi ya umma hazifuatwi Zanzibar? Kwa nini zabuni hazitangazwi na watu wakafata ule mfumo ambao umewekwa? Kwa nini kumekuwa kunafanyika mambo ya chini ya mvungu wa meza? Kwa hivyo haya yanaashiria kiasi gani kwamba hata ujenzi unaosema ni kama kiini macho cha kuonyesha watu kwamba kuna vitu vinafanyika ili watu wasihoji, lakini sisi kazi yetu tunahoji, na ndio maana tumekuwa tukiwaambia wananchi wa Zanzibar na tunashukuru wametuelewa kwamba miradi hii imekuwa ni guo jeusi lililowafunika macho ili kuficha ufisadi huu ambao unaendelea, ambao unawanufaisha walioko katika utawala.
Tunazungumza haya lakini ACT Wazalendo ni sehemu ya serikali, kwa maana ya makamu rais wa kwanza wa serikali hii ya Rais Dr. Mwinyi. Nyinyi ni sehemu ya serikali, lakini tunalalamika Mheshimiwa Jussa,
Nadhani mtu ili aelewe, na hilo hatuwashangai, wengi hawafahamu mfumo wa katiba ya Zanzibar ulivyo. Serikali ya Umoja wa Kitaifa imewekwa, lakini kwanza ilani inayotumika ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, wanatukumbusha kila siku. Na makamu wa rais nafasi yake ni mshauri, sio mwamuzi. Katika mfumo wa kikatiba tulionao, maamuzi hasa anayo rais mwenyewe, anashauriwa, yana hiari yake kukubali au kukataa anashauriwa. Kwa hivyo tumo na serikali kwa nafasi chache sana, kuna makamu wa kwanza na kuna mawaziri wawili, lakini uwezo wa kuweza kuzuia haya katika serikali haupo, kwa sababu maamuzi si ya makamu wa rais wala si ya waziri.
kuna haja gani ya kubaki kwenye kiti kama hicho wakati ushauri hausikilizwi?
Maamuzi. Na nafurahi umeniuliza swala hilo, ndio maana kama umefuatilia kauli zetu karibuni tumesema si kwa haya tu, lakini hata kwa mengine ambayo yalitufanya tuingie ndani ya serikali hii mwaka 2010, yale makubaliano ambayo Maalim Seif Sharif Hamad, Mwenyezi Mungu amlaze pema, aliingia Dr. Hussein Mwinyi ili kuhakikisha kwamba yale yaliyojitokeza katika chaguzi zilizopita hajirejei tena, yote yamekiukwa. Kwa hivyo tumekuwa tukijihoji, tumejihoji upande mmoja kwamba yale ambayo tulikubaliana hatekelezwi, lakini tunajihoji vile vile kwamba katika serikali ambayo huna maamuzi, husikilizwi, una sababu ya kubakia. Kwa hivyo leo tuliko lilishafanywa maamuzi ndani ya chama, tumeachiwa kamati ya uongozi na nadhani karibuni tutatoa maamuzi ya mwisho. Isipokuwa niseme kwamba yalipofanyika maamuzi ya kuingia na serikali ya umoja wa kitaifa, yalifanyika kwa sababu lazima tukumbuke mazingira ya mwaka 2020 wakati wa uchaguzi. Tunazungumza mazingira ambayo watu 21 walikuwa wameuawa Zanzibar, 17 Pemba, 4 kisiwani Unguja. Tunazungumza watu wasiopungua 700 waliokuwa wameathirika kwa namna mbalimbali, walioumizwa, waliobakwa, waliopata ulemavu wa kudumu. Mimi mwenyewe nilikuwa mmoja katika hao. Kwa hivyo katika hali kama ile, nchi ilikuwa na tension kubwa sana, na ndio maana tulijiuliza kwamba tulikuwa na choice au chaguo la namna moja tu, kwamba tuiachie hali ile iendelee ama tujaribu kuingia na serikali ili kujaribu kuyabadilisha yale. Na ndio hayo ambayo nimesema kwamba tuliingia tukidhani kwamba tungeweza kubadilisha mambo, lakini bahati mbaya mwenzetu anaonekana hakuwa na nia hiyo tangu mwanzo.
Lakini ulikuwa muumini kabisa wa kuiunganisha serikali, kwa maana ya kuwa na serikali hii ya umoja wa kitaifa. Ulikuwa muumini na ulihubiri hilo na ulisisitiza muingie katika serikali ya umoja wa kitaifa. Mmekwama wapi?
Tumekwama kwa sababu wenzetu hawana ukweli, na Rais Hussein Mwinyi hasa ameshindwa kusimamia kile ambacho alituahidi. Ni kweli nimekwambia hapa, sina haja ya kurejea, kwamba mazingira wakati ule wengi litufanya tuamini kwamba pana haja ya kuileta pamoja upya jamii ya Kizanzibari. Lakini kauli za Dr. Hussein Mwinyi kipindi kile cha mwanzo zilitufanya tuamini kwamba huyu ana nia njema. Bahati mbaya sana kwamba miaka minne baadaye ameshindwa kutekeleza chochote katika kile ambacho tumekubaliana. Kwa hiyo tunachofanya binadamu, utabakia na fikra zile zile ikiwa mambo yamebakia vile vile, lakini ikiwa Mambo yamebadilika, binadamu ukibaki fikra zile utakuwa kidogo huko sawa sawa hapo. Kwa hivyo na sisi na mimi hasa ni kweli. Tena nilitoa kauli ile nikiwa bado najiuguza Nairobi ili kutoa nguvu kwa sauti zote za jamii iunganishwe pamoja. Lakini bahati mbaya sana miaka 4 tulizungumza tubadilishe sheria ya uchaguzi, mpaka leo haijarekebishwa. Tulizungumza pafanyike marekebisho ya tume ya uchaguzi, mpaka leo haijafanyika. Tulizungumza kwamba waliohusika na matendo yale ya mauaji na ukiukwaji mwingine mkubwa haki za binadamu wachukuliwe hatua za kisheria, mpaka leo hakijafanyika. Tulizungumza kwamba pafanyike marekebisho ya mfumo wa mahakama na tuwe na mfumo wa kudumu wa kujenga maridhiano katika nchi kwa kuwa na chombo ambacho kitaundwa kisheria. Yote hayo hakuna hata moja ambalo limefanyika mpaka leo.
Lakini chama chenu kina misingi ya majadiliano, ni hoja kwa hoja, si kutoka nje kuzungumza. Tunahama kutoka kwenye huo utamaduni sasa, kwamba misingi ya majadiliano imeshindwa kufanya kazi. Tunakiri kwamba hatujadiliani tena.
Hapana, si sahihi na sijatamka kwamba hatujadiliani tena. Nimesema kwamba halmashauri kuu ya chama ilitoa azimio la kwamba ikiwa hakuna ambacho kinafanyika katika tulilokubaliana, basi kamati ya uongozi ichukue hatua ya kujitoa katika serikali ya umoja wa kitaifa. Lakini tulipewa kazi kamati ya uongozi ya kuonana na Rais Hussein Mwinyi. Kwa hiyo tulikwenda kumuona kama miezi miwili iliyopita tulikwenda kumuona, na vile vile tulipewa kazi ya kwenda kuonana na Rais Samia Suluhu Hassan ambaye bado hatujaonana naye. Baada ya hapo tutafanya maamuzi. Lakini niseme kitu kimoja, unajadiliana ili kupata matokeo ya majadiliano. Hujadiliani kwa sababu tu unataka kujadiliana. Wanasema wazungu, you are not talking for the sake of talking. Unazungumza ili upate matokeo. Kama unayezungumza naye si mkweli, utakuwa we kidogo punguani kama utaendelea kuzungumza na mtu ambaye hakusikilizi wala haheshimu nafasi yako katika jamii.
Unaitazama hard copy ya ZamaradiTV, niko na Mheshimiwa Ismail Jussa, makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo visiwani Zanzibar, upande wa Zanzibar. Tunayo mengi ya kuyazungumza hapa, baki na mimi, naitwa Malik Mansur. Mheshimiwa Jussa, turejee kwenye tathmini ya siasa za Zanzibar, siasa za upinzani wa Zanzibar, siasa za Zanzibar kwa miaka minne, tofauti na miaka mingine iliyopita na miaka hii, kuna utofauti gani? Mnaona tofauti yote ya siasa zinazofanyika Zanzibar kwa maana ya uhuru mnaopata kama chama cha upinzani, zile haki zenu zote za msingi?
Nadhani moja, tunamshukuru sana Rais Samia, ingawa hili wengine tukilisema wanasema kwamba hatupaswi kutoa shukrani kwa jambo ambalo ni haki ya kikatiba, lakini tukubali ilikuwa ni haki ya kikatiba, lakini ilinyimwa kipindi cha Rais Magufuli kwa miaka 6. Hatukuweza hata kufurukuta, achilia mbali shughuli za hadhara, hata shughuli za vikao vya ndani tu mara nyingine vilikuwa vinaingiliwa na kuzuiwa na mamlaka na hasa jeshi la polisi. Lakini baada ya mwaka jana mwanzoni, mnakumbuka mwaka 2023 mwezi wa Januari kama nakumbuka vizuri, Rais Samia kutoa azimio la kwamba ana serikali inaruhusu tena kuendelea shughuli za hadhara. Tumekuwa tukifanya shughuli zetu, na moja ambalo tunashukuru ni kwamba tumefanikiwa kuwaamsha watu kupitia mikutano ya hadhara, kupitia ziara katika ofisi zetu na kuonana na viongozi katika ngazi mbalimbali. Majuzi tu mimi na mwenyekiti wangu Mheshimiwa Othman Masoud Othman tumekamilisha ziara ya mikoa yote mitano ya Zanzibar, mikoa miwili ya Pemba na mikoa mitatu ya Unguja. Hii inakusudia mikoa ya kiutawala, lakini sisi kichama tuna mikoa yetu, sababu sisi kila wilaya ya serikali kwetu sisi ni mkoa kichama. Kwa hivyo tumetembelea mikoa 11 kichama na mikoa mitano ya utawala na kuzungumza mambo mbalimbali. Kwa hivyo tunashukuru. Na sasa hivi moja ambalo tunalifanya ni kuhakikisha kwamba tunakiandaa chama hasa baada ya kukamilisha uchaguzi wa ndani ya chama ambao kama mnavyojua ulikamilika mwezi Machi mapema wiki ya mwanzo. Sasa kazi tunayoifanya baada ya kukamilisha safu ya chama kutoka ngazi ya tawi hadi ngazi ya taifa ni kukiandaa chama kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa nchi ambao utafanyika Oktoba mwakani tukijaliwa.
Sawa sawa. Nguvu yenu mnaionaje? Mnaleta upinzani hasa au ni kwa sababu tu tuna makamu wa rais wa kwanza?
Hapana, kinyume chake ni kwamba sisi tumejipambanua kwamba kuwemo ndani ya serikali hakutufungi midomo, na hili tumekuwa tukilisema mara kwa mara kwamba hata ikiwa serikali hiyo moja kitaifa mwakani itaongozwa na ACT Wazalendo, jambo ambalo tunaamini kabisa linakwenda kutokea inshallah, basi Bado waliokopo ndani ya chama watafanya kazi ya kuichunga serikali yao wenyewe, kwa sababu moja katika madhumuni makubwa ya chama cha siasa ni kuwawakilisha wananchi, na wananchi wanapokuja pamoja katika chama cha siasa, manake kuna mambo ambayo wanayakubaliana kwa pamoja. Sasa mnapokwenda serikalini, mara nyingi madaraka yanawafanya mnajisahau. Kwa hivyo sisi tumedhamiria hilo, tutaendelea kulifanya. Kwa hivyo kuwa na makamu wa kwanza, kuwa na mawaziri, wala hakujatuongezea chochote katika swala la imani ya wananchi kwetu. Kinyume chake ni kwamba uwezo wetu wa kuisimamia serikali, kuwasemea wananchi shida zao na dhiki zao, kuiwajibisha serikali kumewafanya sio tu sisi Wazalendo, lakini hivi ninavyokuambia tuna watu wengi sana wa Chama cha Mapinduzi ambao hawaridhiki na serikali ya Dr. Hussein Mwinyi, na wengi wamekuwa wakitufuata. Taarifa nyingi ambazo tumekuwa tukizitumia katika mkutano hadhara, ndio maana serikali inakuwa inashangaa taarifa za ndani tunazipata wapi? Ni kwa watu ambao wamechoshwa na hali hii inayoendelea ya ufisadi na ubadhirifu mkubwa wa fedha za umma. Kwa hivyo tumefanikiwa kujenga matumaini si tu ya waliokuwa wafuasi wa ACT Wazalendo, lakini pia wafuasi wa CCM wasioridhika, na hao kwa pamoja tunaamini ndio watakaotupa nguvu ya kuleta mabadiliko katika uchaguzi mkuu mwakani.
Chama chenu kinaonekana kupiga kelele wakati huu. Watu wanatafsiri pengine ni kwa sababu mnataka mpozwe chochote na serikali hii, kwamba miradi imekuja, fedha zimeingia, kwa hivyo mkifanya kelele mtanyamazishwa kwa fedha. Nalizungumziaje hili?
Kwanza kwa watu ambao wanatutambua sisi si watu wa kuchezewa na fedha. Wengi wananchi wa Zanzibar wanatuamini kwa sababu wanatutambua hivyo na tumejenga historia. Mimi pamoja na umri huu utashangaa, lakini nimekuwemo ndani ya siasa za vyama vingi, wanasema wazungu from the word go. Tangu vyama vingi vinaasisiwa mwaka 92. Kwa hivyo ni watu ambao watu wanatufahamu vizuri, na hii imani imejengeka kwa sababu ya kutufahamu kwamba ni watu ambao tunajitambua, waadilifu, waaminifu, hatuwezi kununulika. Na mara nyingi katika mkutano nimekuwa nikisema mimi mwaka 1995 nikiwa kijana mdogo sana wa miaka 24, uchaguzi wa mwanzo wa vyama vingi, nilifuatwa na mmoja katika viongozi wa serikali akiwa ametumwa na kiongozi mkubwa ndani ya serikali kuja kutaka nijiunge na Chama cha Mapinduzi kwa ahadi ya shilingi milioni 20 za mwaka 95, sio milioni 20 za leo. Lakini nilichomjibu, najua yule mwenyewe yule mzee ameshatangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amrahamu amsamehe alipokosea. Kwa hiyo anasema mambo haya wanayajua watu. Tulikuwa serikalini sisi, kuwemo na serikali moja ya kitaifa si mara ya mwanzo. Kwa hakika mwaka 2010 mpaka 2015 tulikuwa na mawaziri wengi zaidi, tulikuwa takriban nusu ya serikali, kwa sababu mawaziri walikuwa 7 wetu na 9 kutoka Chama cha Mapinduzi, wakati tukiwa chama kile ambacho tulikuwepo zamani. Mimi kwa mfano nilikataa kwa ndani ya serikali ile na nikamwambia Maalim Seif nikipendelea kubakia backbencher, mjumbe ambao ningesimamia kuidhibiti serikali, na watu wanakumbuka nilivyokuwa nikibana serikali katika baraza la wawakilishi. Baada ya hapo watu wengi wangetegemea kama hawa wangekuwa binafsi, basi mwaka 2016 ulipotangazwa uchaguzi wa marudio baada ya kufutwa uchaguzi wa mwaka 2015, tungesema turudi tukachukua nafasi za uwakilishi na ubunge, lakini tulikataa kwa sababu tuna vitu ambavyo tunavisimamia, na hivyo ndivyo vinavyofanya wananchi wa Zanzibar tuamini. Na haya ambayo unasema kupiga kelele, kwanza ni kuweke sawa, sisi hatupigi kelele, anapiga kelele ni mwenda wazimu. Sisi tunazungumza hoja, na hizo ndio ambazo zimewafanya wananchi watuunge mkono, na wala hakuna cha kutunyamazisha sisi. Tunachosema kama ni kutunyamazisha, ufisadi ukome, mabadiliko ambayo tulikubaliana yangefanywa na Rais Hussein Mwinyi baina yake na Maalim Seif yatekelezwe. Hayo yatatufunga midomo, lakini si kwa ahadi za vipande vya fedha. Sisi hatununuliki.
Mheshimiwa Jussa asema ACT na viongozi wengine kutoka chama cha upinzani pia hawanunuliki. Tunaelekea kwenye uchaguzi 2025. Chama hatujajua mmejipanga vipi, lakini mnaiona nafasi yenu?
Haya kabisa, na nimekwambia hapa, mimi naamini kabisa kwamba mwaka 2025 utakuwa ni mwaka wa mabadiliko Zanzibar, lile ambalo wananchi wa Zanzibar wamelipambania na kulipigania kwa takriban miaka 30 sasa ya mfumo wa vyama vingi, naamini linakwenda kutimia mwakani kwa sababu mbili. Kwanza nimesema kwamba bahati nzuri kwetu sisi kwamba kuna rais ambaye hapendezi kabisa kwa Zanzibar na haijapata kutokea kwa mwingine yoyote hapo kabla. Na kama nilivyokuambia, hata watu ndani ya chama chake wenyewe, Chama cha Mapinduzi, wanafanya kazi na sisi kuona kwamba huyu anaondoka. Lakini kwa upande wa pili ni wanaamini. Unakumbuka mwaka jana tulizindua kitu ambacho tunakiita brand promise ya ACT Wazalendo, ahadi yetu kwa wananchi.
Na tulizindua ahadi yetu kwa Watanzania na tukazindua ahadi yetu kwa Wazanzibari. Na ile kauli mbiu ni mukhtasari ambacho kinasimamiwa na brand promise. Tunaposema Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Haya ni mambo ya msingi ambayo wananchi wa Zanzibar wanaona yanajibu hoja zao. Unaposema Zanzibar mpya, maana yake ni tunasema tunataka kuondokana na hali hii ya Zanzibar kubakia katika lindi la umaskini miaka 60 baada ya mapinduzi, tukiendelea kuimba nyimbo. Tumefika pahala tuone kwamba kunafanyika mabadiliko ya msingi ambayo itaibadilisha Zanzibar na kubadilisha maisha ya watu, kiasi ambacho tusionekane limbukeni leo kwamba rais mzima wa nchi anapanda juu ya jukwaa kujinasibu kwa skuli za ghorofa as if kwamba hilo ni jambo kubwa dunia ya leo. Na wakati Zanzibar wakati inafanya mapinduzi tayari ilikuwa na skuli kadhaa za ghorofa. Na mara nyingi nimekuwa nikitoa mfano wangu mwenyewe. Mimi skuli ya msingi nimesoma skuli ya ghorofa, skuli ya sekondari nimesoma skuli ya ghorofa, skuli ya juu kwa maana high school form 5 na form 6 kidato cha 5 na cha 6 nimesoma skuli ya ghorofa. Kwa hivyo kwa Wazanzibari kutaja vitu hivi inaonekana kama wewe unayezungumza ndio limbukeni, wao hata visiwashughulishi. Lakini masuala ya msingi ya kubadilisha maisha ya watu na kuifanya nchi hii ambayo Mwenyezi Mungu ameipa vitu vingi vya maana. Hapa ilipo tu Zanzibar kijiografia ni mahala ambapo unakuta miji kama Dubai ilivyo kwa Ghuba au Singapore ilivyo kwa mashariki ya mbali, ni maeneo ambayo yangetumika vizuri, Zanzibar ingepiga hatua kubwa sana na tusingekuwa tuna jeshi kubwa la vijana ambao hawana kazi. Kwa hivyo tunaposema Zanzibar mpya, nasema kubadilisha taswira na mitazamo, si kwa vitu vidogo vidogo hivi vikafanywa kama ndio vitu vikubwa, lakini kubadilisha maisha ya watu, kwa maana kubadilisha uchumi wa watu. La pili, tunapozungumzia Zanzibar moja, tunakusudia kupiga vita na kuondosha ubaguzi ambao umekithiri katika nchi, kwamba kuna watu kwa sababu tuna chama cha upinzani kuna haki katika nchi hawapewi. Kuna watu kwa sababu tunatoka kisiwa fulani hawapewi haki katika nchi. Kuna watu kwa sababu tu mzee wake alikuwa ni mfuasi wa chama fulani huko nyuma hafai kupewa haki. Hayo tutaka tuyazike ili kila Mzanzibari awe na chama asiwe na chama atendewe haki sawa katika nchi yake. Na katika la mamlaka kamili tunachosema ni kuondokana na mfumo huu kandamizi wa muungano ambao umeifunga na kuidhibiti Zanzibar isiweze kusonga mbele, na kuwa na muungano ambao utakuwa wa haki, heshima na usawa, unaozipa fursa kila nchi katika nchi mbili za muungano hizi kuweza kusonga mbele kwa pamoja.
Muungano wa haki na usawa uko wapi? Umesikika mara kadhaa ukieleza, ukiukosoa aina ya muungano tulionao. Muungano huo tunaoutaka ni upi?
Sisi tumesema kwamba moja katika ila kubwa za muungano uliokuwa sasa hivi na mfumo wake, kwanza una kasoro nyingi sana. La kwanza kabisa ni kwamba umeshindwa kuweka usawa, kwa sababu badala ya kuwa na muungano ambapo washirika wa muungano ungewaona, kwa maana ya Zanzibar na Tanganyika, kila mmoja waziwazi, halafu mkawa na serikali ya muungano ambayo itasimamia yale ambayo mmeshirikiana kwa pamoja, basi ungeondosha hichi kizungumkuti kwa lugha ya kwetu Zanzibar tunachokisema kilichopo sasa, kwamba serikali ya Tanganyika ndio iliyojivika joho la muungano au koti la muungano na yenyewe ikajiita serikali ya muungano. Mfumo huu uliokuwa sasa unainyima haki nyingi sana Zanzibar, kwa sababu muungano huu haukujumuisha kila kitu. Ulipoundwa mwaka 64, mkataba wa muungano unatambua mambo 11 ya muungano, yameongezwa na yameongezwa isivyo halali kufikia 22, lakini hata uyachukulia 22 kwamba ni halali, bado ni yale tu, ni mambo ya muungano. Mambo mengine yote sio mambo ya muungano. Ungetegemea kila upande ujisimamie wenyewe, lakini kiilivyo unakuta fursa kwa mambo yasiyo ya muungano kwa Tanganyika inafaidi kwa kutumia koti la muungano, lakini Zanzibar haifaidi. Nitatoa mfano. Elimu sio swala la muungano, lakini Zanzibar haiwezi kwenda kutafuta mashirikiano ya kimataifa katika elimu nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu haitambuliki kimataifa. Inabidi ili iweze kufanya hivyo lazima ipitie katika serikali ya muungano. Lakini Tanganyika, wizara ya elimu inaitwa wizara ya muungano, haidhuru elimu sio swala la muungano. Kwa hivyo Tanganyika kwa kutumia jina la serikali ya muungano inakwenda na kufaidi fursa zote za kimataifa katika elimu, na zinarudi Tanganyika, hakuna kinachokuja Zanzibar. Zanzibar inabidi jipambanie wenyewe wakati kimataifa itambuliki. Sasa kama ilivyo kwa elimu, ndivyo ilivyo kwa afya, ndivyo ilivyo kwa mazingira, ndivyo ilivyo kwa maji, ndivyo ilivyo kwa umeme, ndivyo ilivyo kwa kilimo, ndivyo ilivyo kwa mifugo. Yote haya mambo yasiyo ya muungano. Sisi tunachosema moja katika njia ya kuyatatua haya ni kuitoa Tanganyika ndani ya serikali ya muungano, ili serikali ya Tanganyika isimamie mambo yasiyo ya muungano, Kama ambavyo Zanzibar inasimamia mambo ya muungano na serikali ya muungano iwe ya pamoja, ili yale mamlaka ya kidola ambayo kila upande iliyatoa katika sheria tunaita sovereignty, sababu sovereignty, mamlaka ya kinchi, ndicho ambacho inaitambulisha nchi nje ya mipaka yake. Sasa unapotoa mamlaka yako, Zanzibar leo haina wizara mambo ya nje, sababu mambo ya nje ni katika mamlaka ya nchi. Zanzibar haina mamlaka ya ulinzi na usalama, Zanzibar haina mamlaka ya uraia na uhamiaji, Zanzibar haina mamlaka ya kipolisi. Haya ndio mamlaka ya kidola ambayo tumeyakabidhi kwenye serikali ya muungano. Ungetegemea serikali ya muungano itumike kwa faida ya pande zote mbili, lakini hilo halijafanyika. Kwa hivyo hilo moja. Lakini la pili, katika mfumo wa muungano kuna mambo ya msingi ambayo yanahitajika yarekebishwe. Tuna msimamizi mkuu wa utawala wa muungano ni Rais wa Jamhuri ya Muungano. Ungetegemea huyu kwa sababu anaitwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, kuchaguliwa kwake, kupatikana kwake kuwe kumetokana na ridhaa ya nchi mbili washirika. Sasa unapokuwa na muungano ambapo pande moja nchi ya Zanzibar ina watu 1,700,000 kwa sensa ya mwaka juzi, ambapo tunategemea wapiga kura pengine watakuwa kama 700,000, na una upande wa pili Tanganyika ambayo ina wananchi takriban milioni 61 na pengine unazungumzia takriban milioni 27 kwa ni wapiga kura. Mkenda mkipiga kura kwa pamoja, hawa Wazanzibari hata wote wamkatae mgombea wa rais wa muungano, akiwa atapata kura za bara, huyo anatosha kuwa rais wa muungano. Sasa huyu ataitwa rais wa muungano, lakini upande mmoja katika nchi mbili za muungano hajatoa ridhaa yake, anakuwaje rais wa muungano? Na tunao mifano duniani, Marekani kwa mfano. Ndio maana utakuta rais mbali ya kura, wingi wa kura, anatakiwa apate wingi wa kura zaidi, wanaita electoral college. Electoral college nini? Ni kwamba kila nchi iliyomo ndani ya shirikisho la Marekani, muungano wa Marekani, ina kura sawa kulingana na population yake katika pale. Kwa hivyo ili wewe rais wa muungano ni lazima upate wingi wa kura katika electoral college, zile ambapo states, nchi zinazounda muungano wa Marekani, zinawakilishwa kulingana na uwiano wa watu wake. Ukipata kura nyingi pale, wewe ndio umekuwa rais wa muungano. Lakini kama ingelikuwa sivyo, pengine leo rais wa Marekani angeweza kuchaguliwa na states mbili tu katika states 50, kwa maana pengine Texas na California, kwa sababu ni kubwa na wananchi wengi. Lakini wameweka mfumo ambao unaleta uwiano, unaleta haki. Hilo halipo kwa upande wa Tanzania. Hili ni kwenye urais wa muungano. Njoo katika baraza la mawaziri. Baraza la mawaziri ndio chombo kinachosimamia sera za muungano, lakini hakuna kifungu chochote ndani ya katiba ya muungano kinacholazimisha rais wa muungano anapounda baraza la mawaziri kuhakikisha kuna uwakilishi wa Zanzibar katika baraza la mawaziri la muungano. Na ishatokezea mwaka 2020 baada ya Rais Magufuli kushinda, aliunda baraza la mawaziri, hakuchagua waziri hata mmoja kutoka Zanzibar. Halafu baraza lile la mawaziri unaliita la muungano. Haya ndio mambo ambayo yana upungufu. Njoo katika utungaji sheria. Nimekuzungumzia utawala, nimekuzungumzia kwenye usimamizi wa sera. Njoo katika utungaji wa sheria. Chombo cha kutunga sheria ya muungano ni bunge la muungano. Katika hali ya sasa Zanzibar ina wabunge kama 66 katika wabunge takriban 200, 300 na nafikiri wanafika 300 na kama 67 sasa hivi kama nakumbuka vizuri. Wabunge 66 wa Zanzibar hata wakikataa wote, sheria katika bunge la muungano au miswada itapitishwa, au bajeti au maamuzi yote yatapitishwa tu. Na kwa ilivyo sasa hivi, chini ya ibara ya 64 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano, sheria kuhusu jambo lolote la muungano inaweza kupitishwa kwa wingi wa kura katika bunge la muungano. Sasa maana yake nini? Ni kwamba hata nyinyi Zanzibar mkikataa nyote, bado Tanganyika peke yake wabunge wake akiamua itakuwa sheria. Na yamefanyika mambo hayo vile vile. Sasa haya ndio mambo ambayo tunasema sisi yanaondosha sifa ya kuwa na muungano wenye heshima, haki na usawa baina ya washirika wawili. Na haya ndio tungependa kuona kwamba yanarekebishwa. Lile la kwanza la kuwa na washirika wawili kila mmoja akionekana wazi wazi, kwa hivyo kubadili mfumo wetu kutoka serikali mbili za sasa za kizungumkuti kwenda serikali tatu, na vile vile haya mambo ya msingi yanayohusu namna tunavyompata rais wa muungano, namna tunavyolipata baraza la mawaziri la muungano, namna maamuzi katika bunge yanavyofanywa yawekwe katika hali ambayo uwakilishi wa nchi mbili utahakikishwa ili kila nchi ijione ina haki sawa katika muungano huu.
Haya, Mheshimiwa Jussa, tunaelekea kwenye uchaguzi 2025, unaingia bungeni, unajiona nafasi yako wapi?
Hapana, mimi ndugu yangu nimeshadhamiria na nimeshawaambia watu wengi kwamba sitegemee kusimama katika uchaguzi ujao.
Na hili ni kusimamia kauli yangu. Mimi ni mtu ambaye naheshimu sana kauli yangu. Mwaka 2010 ndio mwaka wa mwanzo mimi kwenda kugombea nafasi ya uwakilishi katika Baraza la Wawakilishi la Zanzibar. Na ilipofika mwaka 2015 niligombea mara ya pili baada ya kuombwa sana na wapiga kura kutoka na kazi ambayo nilifanya Baraza la Wawakilishi na jimboni vile vile. Lakini niliwaambia kwamba ingekuwa ni mara yangu ya pili na ya mwisho. So mimi napenda kuona watu wengine pia tunaibua vipaji na wanasogea mbele. Kwa hivyo nilitoa kauli hiyo. Bahati mbaya hatukutumikia na kipindi kile kwa sababu ya kufutwa uchaguzi wa mwaka 2015, ndio nikasimama uchaguzi wa mwaka 2020. Lakini niliwaambia wazi kwamba sasa hii ni mara ya mwisho. Kwa hivyo nimeshatoa uamuzi huo, na jimboni nilipokuwa nikisimamia, ambalo jimbo hili la Malindi tulioko hapa, na hata ndani ya chama wanajua hilo kwamba mimi nimetoa kauli kwamba kazi yangu itakuwa ni moja tu, ni kusimamia kampeni za chama ili kuhakikisha chama kinashinda uchaguzi na kinaunda serikali ya Zanzibar kuanzia nafasi ya rais hadi diwani kule chini. Lakini mimi mwenyewe nimesema kwamba kwa nafasi kwenda kugombea umefika wakati wa kupumzika.
Aliyekuwa kiongozi mkuu wa chama Zitto Zuberi Kabwe memnadi kwamba pengine anatamani kupata nafasi ile ya juu kabisa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnamuona kwenye nafasi hiyo?
Mimi binafsi namuona, na nadhani ukifuatilia utakumbuka ambaye amelivalia njuga hili ni mimi ndiye ambaye nililitamka. Yeye mwenyewe amekuwa akisema kwa muda mrefu kwamba ana ndoto ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini amekuwa hasemi kwamba ni kipindi gani atachogombea. Mimi nimekuwa nikizungumza katika ziara mbalimbali, na la mwisho ambalo ndio lilikuwa limechukua vichwa vya habari katika vyombo vyenu vya habari lilikuwa nilipozungumza katika mkutano wa Kigoma, siku ambapo chama chetu kilikuwa kinatimiza miaka 10, tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka huu 2024. Nikasema kwa sababu wananchi wa Kigoma pale walisema kwamba watahakikisha kwamba Zitto Kabwe anarudi bungeni mwakani na kwenda kukamilisha kazi ambayo alianza. Sasa mimi nikawaambia kwamba naheshimu maamuzi ya watu, lakini nikawaambia mimi nimenyongeka kwa sababu mimi ninavyoamini kwamba Zitto Kabwe sasa anapaswa kutoka kufikiriwa kwa mbunge kuongoza nchi. Kwa mimi naamini kwamba ana uwezo. Kwa sababu gani? Kwanza, unapozungumzia urais wa Jamhuri ya Muungano unahitaji uzoefu wa siasa na kuijua nchi yako vilivyo. Zitto Kabwe ameshajenga uzoefu wa kutosha tangu mwaka 2005 alipoingia bungeni akiwa mbunge kijana kuliko wote kwa mwaka ule. Lakini kazi ambayo aliifanya ndani ya kipindi cha mwanzo kile, watu wengi nafikiri wanakumbuka kwamba sheria za madini za nchi hii zilirekebishwa baada ya kazi aliyofanya ya kuibua kashfa ya Buzwagi, mgodi wa Buzwagi katika bunge la Muungano. Ndio lilopelekea kuundwa tume ya madini na zikarekebishwa sheria za nchi hii na jinsi Tanzania ambavyo inapaswa kufaidika kutokana na madini yake. Lakini jinsi ambavyo alisimamia kamati mbalimbali, alikuwa mwenyekiti wa kamati ya hesabu za serikali, PSC, alifanya kazi kubwa sana huko, amekuwa mwenyekiti wa kamati ya mashirika ya umma, amejenga uzoefu mkubwa. Sasa hivi amekiongoza chama. Ukiacha hayo ya uzoefu, jengine ambalo nadhani ni uwezo wa kuibua hisia za watu. Unajua kazi ya kiongozi kazi yake ni kuwafanya wananchi wajitambue thamani yao na waweze kushiriki katika ujenzi wa nchi. Hakuna kiongozi akasema yeye mwenyewe anabadilisha nchi. Yeye anabadilisha nchi kwa kuwatia hamasa, to mobilize, to incite, to motivate his people ili waweze kufanya kazi. Zitto uwezo huo ameonekana anao. Ukiacha hayo, ni uwezo wake mkubwa sana wa diplomasia kimataifa. Na sidhani kama kuna mwanasiasa wa Tanzania ambaye anamfikia Zitto Kabwe kwa jinsi ambavyo anazifahamu siasa za ulimwengu. Karibuni tulikuwa na mgeni tukiwa hapa hapa Zanzibar kutoka India, na tuka pamoja naye kwenye chakula cha mchana na mazungumzo. Yule mgeni alishangazwa na maarifa ambayo Zitto anayo kuhusu siasa za India. Kama unavyojua sasa hivi India inafanya uchaguzi. Alipokuwa akielezea vitu vya ndani kabisa vya siasa za India. Ni hivyo hivyo Zitto akikuzungumzia siasa za Afrika, akikuzungumzia siasa za Marekani, akikuzungumzia siasa za Ulaya, kwa sababu anajiongeza, anasoma sana, kwa hivyo ana maarifa makubwa na ametumika katika taasisi mbalimbali. Ana marafiki zake ambao ni marais wa nchi nyingine kwa sababu ya uwezo wake huo. Ukiacha hilo, tatizo kubwa la nchi yetu ni nini? Ni uchumi, ni hali ngumu za maisha tumezungumza. Hilo lipo Zanzibar, pia lipo bara. Zitto kitaaluma ni mchumi na ametumika katika stadi mbalimbali ambazo zimefanyika ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo nasema Ana uwezo, ana maarifa, ana weledi na ana sifa zote za kiuongozi za kumfanya kuwa mtu sahihi wa kuiongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ni juu yake yeye mwenyewe. Sisi kazi yetu ni kumshawishi. Bila shaka mwisho ni utashi wake kusema kwamba yuko tayari kugombea, na kama yuko tayari, lini yuko tayari kugombea. Lakini mimi naamini kwamba kwa sasa hivi Zitto Kabwe ana kila sifa ya kuwa rais sahihi wa kuitoa Tanzania kutoka hapa ilipo kuipeleka katika hatua kubwa zaidi.
Ni Mheshimiwa Ismail Jussa, makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo, chama kikuu cha upinzani hapa visiwani Zanzibar. Tunayefanya mazungumzo naye hapa. Mheshimiwa Jussa, tumalize na hili pia, pengine una jambo unataka kupeleka kwa Watanzania na unatamani wasikie hili ambalo hukuwahi kuzungumza popote, unatamani waambie sasa, wakati ni huu.
Mimi mmoja ambalo ninapenda kuambia wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba najua tumepita katika kipindi kigumu sana, kipindi ambacho kufanya siasa ilikuwa kazi ngumu sana, na jinsi chaguzi ambazo zilihujumiwa na kuvurugwa ziliwakatisha tamaa watu wengi sana, na wengi leo ukiona hasa vijana ni kama vile wamepoteza mvuto na siasa kutokana na yale ambayo yamefanyika wakati ule. Pengine wengine wanaona kwamba hata usalama wao na maisha yao na hatima yao yanaweza kuwa hatarini kutokana na yale ambayo yalitokezea kipindi kile cha mwaka 2015 hadi 2021. Lakini nasema ukitizama dunia nzima, nchi mbalimbali zinapitia katika misukosuko. Na demokrasia ni mfumo mzuri, lakini sio mfumo perfect, sio mfumo ambao umekamilika. Unaingia katika majaribu yake, na katika nchi mbalimbali tumeona majaribu hayo. Kwa hivyo niwaombe wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukisema unakaa mbali na siasa, maana yake umeamua kujipiga kisu wewe mwenyewe, kwa sababu siasa huwezi kuikwepa. Maisha yetu ya kila siku ni siasa. Ukiamka ukisema maisha yamepanda bei, huwezi kumudu hata kupata chakula chako cha mchana, kuna maamuzi ya kisiasa. Ukisema wewe huna nyumba ya kuishi, ikiwa huwezi kujenga, huwezi kukodi, maana yake wewe kuna maamuzi ya kisiasa yamefanya vitu viwe ghali ama kodi za nyumba ziweze kuongezeka. Ukisema wewe unachokipata mshahara wako sehemu kubwa kinaingia kinarudi kuchukuliwa kama ni kodi ya serikali, kwa sababu kuna maamuzi ya kikodi ya kisera ya serikali, kwa hivyo siasa imeingia hapo. Ukisema wewe umemaliza kusoma lakini huna ajira, ni kwa sababu siasa imeshindwa kuja na majibu ya matatizo ya nchi, kuleta sera bora ambazo zitanyanyua maisha na kuja na tiba kwa maana ya kipi tofauti kifanyike ili kuikwamua nchi yetu. Kwa hiyo nadhani hayo ukichanganya na kwamba tuna viongozi ambao wamejaribiwa na kuonekana kwamba wana uwezo wa kubadilisha nchi. Kwa hivyo niwaombe wananchi si tu washiriki siasa, lakini wakipe nafasi ACT Wazalendo baada ya kuvijaribu vyama vingi ambavyo vimewaangusha. Sasa ni zama za ACT Wazalendo, ni zama za kuifanya Tanzania ipige hatua kubwa zaidi kupitia sera makini na viongozi makini wa ACT Wazalendo.
Nikushukuru sana na umekuwa wasaa mwema sana kukupata hapa.
Asante.
Ni kwa upande wa jicho la ACT Wazalendo visiwani Zanzibar, umetazama Mheshimiwa Ismail Jussa, makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo visiwani Zanzibar. Nikushukuru sana kwa kuitazama hii. Baki hapo 413, mambo ni mengi.